Ya mambo vipi, Mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ni video ambayo inaaminika kuwa ilikuwa recorded mwaka wa 2026 Januari. Ni maeneo ya Nandi ama gatuzi la Nandi nchini Kenya, ambapo maafisa wa polisi walifika katika eneo husika wakawapata vijana wakicheza mchezo wa pool. Sasa hawa ni vijana ambao walikuwa wanajiwajibisha kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi, kwa maana mchezo wa pool pia huwa inawapa vijana mchongo. Sasa wale maafisa wa polisi walifika katika eneo husika na wamefika na fimbo, wakawaamuru vijana wale kulala chini wote, alafu wakawafanyia ukatili. Sasa hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kuna watu wengi ambao wameamua kukashfu kitendo cha maafisa hawa wa polisi, kwa maana Wakenya wanajihisi ya kuwa hii si haki, ile hali ya vijana kufanyiwa dhihaki na maafisa wa polisi katika sehemu husika. Na sasa watu pia wanajaribu kujiuliza kama mchezo wa pool ni kinyume na sheria nchini Kenya. Sasa kuna wale ambao wanasema kuwa hawa maafisa wa polisi inafaa wachukuliwe hatua kali za kisheria, kwa maana ile hali ya vijana kucheza mchezo wa pool ni vile vile hali ya kujipa riziki. Sasa kuna posti ambayo imeandikwa kwenye mtandao wa kijamii na wakili ambaye anajulikana kama Wahome Thuku, anasema this is Kenya, January 2026. These are officers from Nandi Hills Police Station. The only crime the young men have committed to deserve this treatment is playing pool game at 11 p.m. when they are supposed to be in their beds with their wives or dreaming about Singapore. Ndio. There is no law in Kenya that prohibits playing any game at night, and even if there was, the police can't be the prosecutor and the judge. Sasa ni chapisho ambalo limewekwa na wakili ambaye anajulikana kama Wahome Thuku akikashfu kitendo cha polisi kutoka Nandi Hills Police Station ambao walifika katika sehemu husika na kuwavuruga vijana ambao walikuwa wanacheza pool game. Sasa ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Hawa ni vijana ambao walikuwa wanajifurahisha tu, kwa maana huwa mara nyingi pia pool game ukiangalia vizuri unapata kama inawapa wahusika riziki. Sasa hawa ni vijana ambao walikuwa wanacheza tu mchezo wao pole pole, lakini maafisa wa polisi kutoka Nandi Hills Police Station walifika katika sehemu husika na kuwavuruga vijana hawa. Bado tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi ama zile hatua ambazo zitachukuliwa na idara ya polisi nchini Kenya kuhakikisha kuwa hao maafisa wa polisi ambao walihusika na huu ukatili wamewajibishwa kisheria. Unajua, hii ni hali ambayo inapelekea wengi kujiuliza maswali kibao kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya maafisa wa polisi na vile vile wananchi, kwa maana mara nyingi wananchi huwa wanatoa malalamishi, wanasema kuwa maafisa wa polisi nchini Kenya huwa ni wakatili mno, na mara nyingi huwa wanafanya vitu yani kujifurahisha ama kufurahisha nafsi zao, ilhali wanawaumiza wananchi ambao wanapenda amani. Kwa hiyo utaniambia unajihisije kutokana na video hii ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha maafisa wa polisi kutoka stesheni ya Nandi Hills Police Station wakiwavuruga vijana hawa katika sehemu ambayo walikuwa wanajiburudisha ama kucheza mchezo wa pool game. Na vile vile kuna swali ambalo ningependa kukuuliza. Je, mchezo wa pool game ni kinyume na sheria nchini Kenya? Hii ni Habari 254 TV, kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Ite Habari 254 TV.